Matapapapa au Maujanja Mamba Jogoafi kwa utitiri wewe, ka kimya kimya wewe. Sikia hii hapa, mziki wa tabasamu unamaanisha, ila mziki feki unaweza kukuangusha. Sikia hiyo, utumwa uliondoka ukaja ukoloni mambo leo, unaujua maana yake? Sikia wewe.
Misungwi Record.
Watu wangu mwangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu mwangamia kwa kukosa maarifa. Na milango ya fahamu yenu imefungwa mapazia. Mnachambua mipira Simba na Yanga kuliko maisha. Watu wangu mwangamia kwa kukosa maarifa. Viongozi wenu mumewageuza kuwa ndo miungu watu. Uko lazi kumtukana Mwenyezi Mungu kuliko kiongozi. Watu wangu mwangamia kwa kukosa maarifa. Vitu vinapanda bei, viongozi wako bize na magendo. Rasilimali zinauzwa, hamuoni mko bize na michezo. Watu wangu mwangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu mwangamia kwa kukosa maarifa. Nina mengi ya kusema ila mdomo umejaa maji. Ila bora ni useme ukweli ili niwatoe ujinga. Ndugu zangu niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jamani niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ndugu zangu niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Raisi wenu jamani, si anapenda michezo, ananunua magoli kwa gharama, hospitali hakuna madawa. Ah. Yani bora hata kwa Magufuli nilipata NIDA, ila kwa huyu mama hata sioni aisee. Pendeni tu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jamani niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hospitali yamebaki majengo, viongozi wenu hawana malengo, madaktari wanashinda wamelewa, wakaguzi wako bize na magendo. Jamani niseme nisiseme? Jamani niseme nisiseme? Jamani niseme nisiseme? Jamani niseme nisiseme? Ukiugua polofia nyumbani, usiombofie hospitali. Bugando maiti ina bei zaidi ya gari hadi huruma. Niseme nisiseme? Pesa imekuwa adui wa haki, walioko jela wote ni masikini. Wakulima ni masikini, mazao yakiiva wanayashusha bei. Ukianza kutathmini kodi ni kiasi gani kufika sokoni, halafu muda wa kulima shambani unakuwa mwenyewe. Ule muda wa mavuno mazao siyo yako wewe. Ule muda wa mavuno na bei wanapanga wao. Jamani niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ndugu zangu niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jamani niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yaani kwa mbinu za watu wachache wanatutengenezea njia za kuwa maskini milele ili watutawale maisha. He Mungu tusaidie. Tunalia hatuna maji kwa sababu viongozi wetu ni wajinga. Kweli. Kuna kodi ya majengo hata kama ukiwa umepanga. Jamani niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nchi yetu ina madini, kwani anayefaidi nani?
Samaki vigezo vingi utafia jela. Ehe, madini siku zote siyo yetu, ni ya mwekezaji. Kweli. Samaki siku zote hatuli sisi, anakula jirani.
Haki ya Mungu na Mtume.
Watu wangu mwangamia kwa kukosa maarifa. Jamani, niseme nisiseme?
We sema bana, unaogopa nini
Yaani kwa kweli we sema tu,
Niseme
bana? We
sema.
nisiseme?
sema.
Ndugu zangu, niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme? Sasa sikilizeni watu wangu, niwaambie, yani kuna demokrasia na kuna demokrasia, yani kuna CCM na kuna sisi wehu.
Misungwi Record.
Nani wa kupinga?
Sasa sikilizeni, kwa nini ninawaambia mnaangamia kwa kukosa maarifa? Ngoja niwaulize haya halafu mnijibu, na baada ya kunijibu mtagundua nini kinachotakiwa tufanye, tuchukue maamuzi yapi? Kwa mfano, tumekuwa tukiambiwa kilimo ndo uti wa mgongo. Kama ni kweli, kwa nini bajeti yake ni ndogo sana kuliko wizara zote? Tafakari. My people. Swali lingine, unanufaika nini Mtanzania na muungano? Yaani cha Zanzibari ni cha Zanzibari, cha Tanganyika ni cha wote. Utanipata tu. Yaani Mtanganyika ukienda Zanzibari kununua ardhi ni vigezo vingi kweli, ila Mzanzibari akija Tanganyika kununua ardhi ni kama Mtanganyika tu. Yaani kuna vitu vingine vinakera kweli na vinaleta ukakasi hata mpaka kusema. Yaani unaweza ukajibana ukajinyima mpaka kula ili ununue kiwanja au shamba lako. Bahati mbaya ndege akala mbegu ya bange akanyia shambani kwako, unakamatwa, shamba lako lina bange. Bahati nzuri Mungu akashusha neema akaleta madini kwenye ardhi yako, inakuwa ardhi ya serikali. Hao ndio viongozi wenu na hao ndio wasomi wenu. Wapi Lenatus Stefano Mayengela bakongwabo konu mwenyekiti wabo kwenye hii serikali ya vijana, hakika naona faa kaka. Na bagesha na banamhala bane ba munzengo. Wapi mzee Asumani? Wapi kaka Masoso? Hakika kaka, uongozi unauweza. Nebakolekela kadone shitongoji shini shishi. Ikiwagamile dosho uongozi ya mambo kaleja sawa. Tulamanye komatanda tokohoya. Nashangaa sana viongozi wangu. Yaani kuna asilimia kadhaa Tanganyika inatoka kwa ajili ya muungano. Je, Zanzibar inatoka asilimia ngapi kuja Tanganyika kwa ajili ya muungano? Maana yake ni kwamba yani Tanganyika tuna viongozi wasiofikiria faida za taifa hili. Na ni kwa nini Zanzibari kuna rais wa Zanzibari, Tanganyika hakuna rais wa Tanganyika? Sipingi muungano, na kwa mtu yoyote yule aliyetimamu hawezi akapinga muungano huu, ila natamani uwe muungano wenye usawa pande zote mbili. Tafakari hili, Mtanganyika anapohitaji kwenda Zanzibari huwa kuna vipengele vingi. Je, Zanzibari anapohitaji kuja Tanganyika huwa inakuwaje? Yaani hata wembe tu kutoa Zanzibari naamini huwa kuna changamoto nyingi. Vengwe, hivi utumwa ulishaisha au utumwa bado upo? Yaani kila sehemu utamkuta kuna mzungu. Uende mgodini mzungu, viwanda vikubwa mzungu, miradi mikubwa mzungu, ukienda mweusi unapigwa rungu.
Mimi Simba, wewe Yanga, eti nchi yetu imeendelea kisoka. Hivi kijijini kwenu kuna timu inayotegemea kupanda daraja? Acha ushamba wewe. Yaani yenge yako yola lado washingisha. Ama kweli kila kitu kikizidi ni ujinga. Yaani haha bamnonolo bali hansi babaleyombela Simba na Yanga tu. Nikaniolotangaja mlejeka saa 10 alafu lecheza Simba na Yanga. Nolo kwikutole bebe done maiti yako. Sasa haya ni maarifa gani? Tunaenda kuangalia timu ya taifa wakati kocha mzungu. Yoyo! Wewe ni nyama ya nyama yangu, ni mfupa wa mifupa yangu, madaraka ya kunitawala umepata wapi? Hii ni rana. Yo! Mamba, mamba, mamba. Ukiona maharage yameiva ujue mko umeteketea. Tafakari sana.
Misungwi Record.
Nani wa kupinga?